Okay, mi naitwa Ali Said, jina uwanjani aka kama GAUCHO. Game ya leo haikuwa mbaya, isipokuwa na mainjury mengi katika backline yangu, so hiyo ndio imeleta ugumu sana wangu wa kuweza kufunga. Hiyo ndio nitasema imenikalia ngumu kwa kitu kama hicho hapa nyumbani. Watu defender wangu muhimu sana sina, na fullback yangu moja nao pia sina, na striker mmoja pia sina. Hiyo ndio imenifanya mimi kidogo nimezorota kwa hii game ya leo, lakini nashukuru kwa hiyo pointi tatu niliyopata, mimi niko mbele.
Na pengine hilo ndilo tatizo ambalo kwa sasa mnapoenda ugenini huwa kidogo inakuwa gumu, kunakuwa na kaugumu fulani kupata alama.
Kulingana na zile injury ambazo ziko, nimejaribu kujikaza kuwa nicheze hivyo hivyo bila wao, lakini wao by kama kesho naona watakuwa wako poa, wote wataresume mazoezi kesho kutwa, tuwe nao mazoezi. I hope sote tutakuwa tuko hiyo game ambayo itakuja next. I hope ni derby.
Bila shaka. Anyway, tutaongelea dabi baadaye, lakini fixture iko congested.
Ndio.
Tumeona baadhi ya timu zinacheza baada ya siku 2, siku 3 wanacheza mechi. Pengine una majeraha na unaona ni mbinu gani ambayo inaweza ikakusaidia kusurvive?
Okay, majira yangu yani tuseme nimemaliza, nimewapatia wale jamaa relief waweze kupumzika vya kutosha. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya ile derby. So nimewa prevent saa hii yani, kusema ile ukweli, kuprevent kabisa apone akiwa yuko firm, mtu akija akiwa yuko poa, sitaki ni bahatishe. So that's why ndo nikaweka pending, katumia hawa hawa nione venye itakuwa hivyo ndo.
Thank you sana coaches. Na matayarisho ya debi yapo vipi kufikia sasa?
Okay, matayarisho ya dabi sasa ndio nitaanza kuyafikiria kwa sababu hatukuiweka akilini ya kuwa ati lazima nini lazima nini, si tuangalia next tu, next tutapambana na nani? Kwa hivyo next ni wao, wacha tupumzike, tudili na wao on Tuesday, tufungue kurasa wao tuone itatokaje kule.
Mpinzani wako amekuwa na amekiandikisha matokeo mabaya. Maybe unazungumzia hiyo mechi itakuwa vipi ukiegemea swala la matokeo?
Okay, kimimi kuhusu matokeo kwa yeye ni jirani yangu, ni ndugu yangu, mi namwombea ushindi kule, siwezi taka ashindwe kwa sababu timu ni hizo mbili tu za kutoka Malindi. Sina uadui huo, namtakia mema kwangu, namtakia anipe ruhusa nimfunge, hivyo ndo nitasema.
Safi sana coaches. Na tumeona mechi takriban tatu mtakuwa mnacheza within Malindi. In short tuseme mko nyumbani mechi zote.
Ndio, ndio.
Ina maana gani kwa Young Bulls?
Okay, katika hizi mechi tatu kwa upato wangu mimi, yani naomba Mungu, yani kivyovyote hizo pointi sita mimi nizitie kibindoni. Yule jirani yangu akija, yule wa Mombasa, Mungu ajalie tuwai, na huyu jirani yangu kabisa wa damu hapa nimtandike naye, nitakuwa mimi niko vizuri sana. Alafu tuangalie wale wa Nairobi wanaenda vipi sasa.
Shukran sana coaches. Neno la mwisho kwa yule shabiki wa soka Malindi, yule shabiki wa Young Bulls, unamwambiaje?
Mimi la kumwambia, mimi namshukuru sana, tumeshikana mkono kuanzia mwaka jana na mpaka sasa. Kuna wazee fulani lazima ngoma ikichezwa lazima afike. GAUCHO, mbona watufanyia hivi? GAUCHO, mbona watufanyia hivi? Nimependa ile passion. Pia mimi huwa napenda hii boli sana ya mtaani, pia mimi nakufia na hii timu. So shabiki nimempatia kipaumbele, tuendelee hivyo hivyo kushikana mikono tuweze kuvuka hii daraja. Mimi nitasikia raha sana pale ambapo tutakuwa tupiga game ya mwisho, alafu tuko pale pale top tena. Tashukuru Mungu sana na nyinyi mashabiki pia.